Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ya ilaha nnas, bihaqi ahmaduka bighairi alwaswas. Hamida ladayka ya ilaha nnas bima khalaqta min alhadidi waljans. Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli waljans wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye aliyesema at-talbinatu majammatu lifuadi al-marid wa tudhhib bi ba'dhi al-huzni, mtume ambaye aliyosema hii talbina ndicho kitu ambacho kina uwezo mzuri sana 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 wa kutengeneza moyo wa mtu yoyote mwenye maradhi, lakini kadhalika ni kitu bora sana chenye kuweza kuondosha msongo wa mawazo na huzni kwa mwanadamu. Haya ni maneno yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammad. Sasa kuna maswali hapa, talbina ni nini? Tunasema hassaun yu'mal min mil'aqatayn min daqiqi ash-sha'ir wa nakhalatihi. Tunasema hiyo talbina ni mchanganyo ambao unaotokana na vijiko viwili vya unga wa ngano iliyo halisi. Tunakusudia ngano iliyo halisi, ngano safi. Kisha baada ya hapo, thumma yudafu laha au lahu kubun min alma, kisha inawekwa ndani yake glasi ya maji. Yani ushachukua vijiko viwili vya unga wa ngano unaweka na glasi ya maji. Kisha baada ya hapo unaweka na kubun min labani, glasi ya maziwa, nayo unachanganya ndani yake. Kisha baada ya hapo unaweka na mil'aqatu asalu nahlin, kijiko kimoja cha asali halisi ya nyuki. Tunakusudia nyuki wakubwa. Sasa ukishachanganya hivi, kisha unaweka katika jiko, lakini iwe katika moto ambao sio mkali, uwe moto hafifu, takriban kwa kiasi cha muda dakika 5 tu. Kisha baada ya hapo itoe, ichuje vizuri. Utakuwa unakunywa takriban kila muda wa masaa mawili kipimo cha kikombe cha kahawa. Unajiwekea utaratibu, kila baada ya masaa mawili unakunywa kipimo cha kikombe cha kahawa. Ukidumu ndani ya mwezi mmoja katika hali ya namna hii, kama una maradhi ya sukari, sukari itakuwa katika kiwango chake na haitazidi, itakuwa katika hali ya aina bora kabisa. Lakini kama utakuwa na maradhi ambayo yaliyopelekea wewe ukapata ashalalu riashi, ukaparalyze mkono na mguu, hapa sasa kidogo kuna maarifa ya namna gani mtu unaweza kufanya ili ponyo ikapatikana. Jambo la kwanza, ukimsoma Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyubi Az-Zara'i Ad-Dimashqi ibn Qayyim al-Jawziya, yeye anasema jambo la kwanza ili mtu afikie katika ponyo, al-urfu bil mashakili nisfu al-ilaj. Yeye anasema ukiyajua matatizo basi umejua nusu nzima ya tiba yenyewe. Ukijua kwamba hili tatizo ni tatizo fulani, chanzo chake ni chanzo fulani, hatua yake ni hatua fulani, na hapa ilipofikia ni katika hali fulani, basi ni nusu nzima ya tiba. Iliyobakia ni kukamilisha tu ili mtu aweze kupona kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ameparalyze. Kuparalyze kumegawanyika takriban aina 13. Lazima ujue ameparalyze kwa aina gani. Mathalan, kuna vitu vinavyoitwa nadakhatul qalb. Kuna mtu mapigo ya moyo yamebadilika ghafla. Baada ya kubadilika yale mapigo, ima kwa mawazo au kwa matukio aliyokutana nayo, ghafla mapigo yakapanda sana, Hii ikapelekea infijaru sharayin. Infijaru sharayin maana yake ni ile damu inayokwenda katika mishipa inayoelekea katika ubongo wa huyu mwanadamu inashindwa kuhimili kutokana na mfululizo wa namna damu inavyokwenda, inapasuka ile. Ikipasuka sasa ile damu inatonea katika sehemu fulani ya ubongo. Kama itakuwa imetonea upande wa kulia, ndio utaona mtu anapoteza viungo vya upande wa kushoto, kwa sababu ubongo namna ulivyo, kama unavyoona macho yanavyofanya. Jicho la kushoto linaona vizuri sana kulia, na jicho la kulia linaona vizuri sana upande wa kushoto, na ndivyo ulivyo ubongo hivyo hivyo. Yani upande wa kushoto unatahakam katika a'dha'i al-yumna, yani unashughulika na viungo vya mwanadamu upande wa kulia. La upande wa kulia wa ubongo unashughulika na viungo vya mwanadamu upande wa kushoto. Ndivyo ilivyo katika mazingira kama haya. Sasa lazima kwanza ujue huyu mtu ameparalyze upande gani, wa kulia au wa kushoto, na paralyze yake inatokana na nini? Infijaru sharayin, mishipa imepasuka, au inatokana na nini? Na atadahum au tashahunatul kahrubaiya, kusheheni kiwango cha umeme katika ubongo, au imetokana na nini? Lazima kwanza ujue. Baada ya kujua ndipo utajua namna bora ya matumizi ya talbina iliyotajwa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Sasa baada ya kuwa katika hali za namna hiyo, unaiandaa talbina yako, na baada ya kuiandaa sasa unaitumia kila masaa mawili kipimo cha kikombe cha kahawa. Hii ina nafasi bora kwenda kunusuru katika mwili wa huyu mwanadamu, kwa sababu inafanya taaziz, alafu katika vile viungo vilivyopooza, maana yake pia utembeaji au uendaji wa umeme katika viungo hivyo unakuwa hafifu sana sana na hauendi kwa wakati unaotakiwa. Ndio utaona mtu mkono unakosa nguvu, mguu unakosa nguvu, hawezi kubeba, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote katika mazingira kama haya. Tumia utaratibu huu, talbina hii, naamini biidhnillah ndani ya mwezi wa kwanza, huyu anatumia siku 90, miezi mitatu, afanye hivyo, alafu utaona matokeo yake namna yanavyokuwa. Yani kila jinsi atavyozidi anatumia, ndipo utaona anavyozidi kurikava, anazidi kuwa katika hali iliyokuwa bora. Kama unaye mtu ana matatizo haya, hebu nenda nyumbani kuanzia sasa kamfanyie utaratibu huu, alafu utaona yaliyosemwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna hizo adhabhatu sadria, kifua kinabana, yani kinachoma sana kifua, kuanzia hapa mbele kinakuja mpaka huku nyuma. Hizi ndio tunaita dhabha, ambazo zinatokana na vitu wanaita al-ihtisha'ul qalb. Ihtisha'ul qalbi ni ile mishipa mikuu au mirija mikuu ya moyo inakuwa damu haiendi vizuri, inakuwa na vitu wanaita ihtisha. Sasa katika mazingira kama hayo utaona huyu mwanadamu anapata chomo nyingi sana za kifua, kifua kinachoma, kinabana, wakati mwingine pumzi zinakuwa za kuzitafuta za tabu, na hii inakwenda kuathiri katika vitu anaita shu'bul hawai, mirija ya hewa inayokwenda katika riatan, mapafu ya huyu mwanadamu. Sasa hapa kunawezekana ukapata athari iliyokuwa kubwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza tufanye sana kinachoitwa talbina. Naielekeza talbina, alafu nitoe fursa ya maswali kama alivyosema imamu wangu, kiongozi wangu, kaka yangu huyu Sheikh Suleiman, Allah mjaze jaza njema fi dunia wal akhirah insha Allah. Ndugu zangu, narudia tena, talbina ni mchanganyiko wa vitu vinne. Mmoja, vijiko viwili vya unga wa ngano. Mbili, glasi ya maji. Tatu, glasi ya maziwa. Nne, kijiko kimoja cha asali halisi. Narudia nikisema asali halisi na maana asali ya nyuki. Siku hizi wanadamu na wao wanatoa asali, ndio shida iko hapo. Wanadamu nao siku hizi wanatoa asali, ndio shida iko hapo, lakini tunakusudia ile asali ya nyuki. Soma Mausuatun Nahli, ukisoma na kitabu hicho Mausuatun Nahli kilichoandikwa na Dr. Muhsin Aqil, utabaini mambo makubwa sana yanayopatikana ndani ya asali. Kwa kweli sasa huu mchanganyo utapochanganya kisha ukachemsha katika moto hafifu kwa muda dakika 5 tu, usizidishe. Kisha baada hapo chuja vizuri, unatumia kila baada ya masaa mawili kipimo cha kikombe cha Kahawa katika mashakili uliokuwa nayo, utaona vijimaradhi vingi sana vinakuondoka ondoka katika hali ya aina kadha. Unajua kuna vitu anaita mudhaafat.
Kama kwa ajili ya kinga tu kuna maradhi.
Sahihi kabisa. Pia kwa ajili ya kinga, shekhe ananikumbusha ni muhimu sana. Kuna mtu hana maradhi yudhkar, yani hana maradhi ambayo yanayojulikana, yani yeye mwenyewe anajiona yuko sawa tu. Sasa unataka ufanye kwa ajili ya kinga, ni muhimu pia kuitumia hivyo, inaujenga sana mwili wako, chembe chembe kinga zinakuwa na nguvu sana. Kwa hata yakija maradhi haya ya ajabu ajabu kwako yanagonga mwamba, yanakuta uko vizuri katika hali za aina kadha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa kuandaa talbina, na hii imetajwa mwenyewe na Bwana Mtume Muhammad. Karne ya 7 ulama wal abhathu ilmi wametafiti na wakabaini makubwa katika zama za sasa, ubora ulioje katika dini ya Uislamu. Alafu unaona mtu anapuuza mafundisho ya Kiislamu, subhanallah. Turejee sana kwa Allah, tumsome sana Bwana Mtume Muhammad, madhara mengi yatapita mbali biidhnillahi alkarim. Tunachokusudia ni laban, ndio tunakusudia maziwa fresh, ndio ambayo tunayakusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Umesema pia ichujwe kwani inakuwa iko sinakuwa kama uji ule utachujaje?
Inakuwa kama uji. Tunaposema kuchuja, maana yake ni kutengeneza safa. Naam, yani kujiridhisha kwamba hakuna vumbi. Tayib. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikumus salam.
Unga wa ngano ule uliokobolewa au haujakobolewa?
Unga wa ngano ni ule ambao haujakobolewa. Ndio maana tukasema shair ni ule, ni ngano ambayo haijakobolewa. Ile ndio unatengeneza vizuri, unapata vijiko vyako viwili. Kwa kweli ni mujarrab sana biidhnillahi alkarim. Naam.
Bado tuweke wazi hapo, watu wajaelewa ngano, hiyo ngano na hiyo shairi.
Aiwa. Sahihi.
Hii ya Bakhresa au ni ipi yani?
Hapana, sio hii ya Bakhresa. Tunakusudia shair ukanunue mwenyewe ile ngano yenyewe. Tunaelewana? Alafu kaisage au itwange upate ule unga wake ikiwa halisi vile vile. Inshallah hapo unakuwa umepata kitu maridhawa zaidi, kwa sababu hizi ambazo tayari shakobolewa, baadhi ya material mengi tunakuwa tushayakosa katika hali za namna hiyo. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaikumus salam.
Sheikh, umezungumzia kuhusu ile dozi kwamba baada ya masaa mawili mawili. Sasa kutokana na harakati zilivyo inakuwa ngumu mtu kutuliza mwezi mzima, unakuta unakunywa baada ya masaa mawili. Je, hakuna namna labda jioni na asubuhi?
Sahihi, namna ipo. Namna ipo. Unajua uzuri wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad unatofautiana sana na maelekezo ya madaktari wetu wa kisasa. Kwa sababu hii madaktari hisabu zao hazifanani, na wala usije ukachukua hisabu za kidaktari ukafanya kama hizo unazofanya nyumbani, itakuua. Hisabu ya kidaktari kwa maana 1 mara 3 haifanani na 3 mara 1. Si mnanielewa vizuri? Akikuandikia 1 mara 3, wewe ukafanya kinyume chake ukafanya 3 mara 1, umekufa shekhe. Ndivyo ilivyo, si ndio hivyo mashekhe zangu? Akuandikia 1 mara 3 ni hiyo hiyo 1 mara 3. Ukileta ufundi wako umeumia shekhe. Sasa inshallah katika matibabu ya Bwana Mtume Muhammad hayako hivyo. Fursa ikiwa kama wewe una fursa ya asubuhi, andaa asubuhi vizuri kabisa, pata kikombe chako kimoja cha talbina. Kikombe kizuri tu cha talbina, kama unavyokunywa uji vile, fanya hivyo. Alafu jioni kutoka kazini, kabla ya kupata kile chakula cha usiku, tumia kwanza hiyo. Alafu kaa dakika 10, 15 kula chakula chako. Ndio hivyo, haina shida. Naam.
Mimi niko na swali. Unatuambia unga wa ngano nani, ngano, unga wa ngano ule viwili.
Sahihi. Naam.
Umesema glasi moja ya maji, glasi moja ya maziwa na kijiko
Sahihi. Sahihi.
Asali.
kimoja cha asali.
Sahihi.
Sasa kwa haraka haraka nimeangalia hivyo kipimo ni vidogo sana vya kusema kwamba je, hichi naweza nikakitumia kwa leo, kesho, kama ulivyosema dozi yako ile ya masaa mawili mawili.
Sahihi.
Kumaanisha kila masaa mawili ndani ya masaa 24 inabidi vikombe kama takriban 10 na vya kahawa kama sijakosea.
Ndio. Sahihi. Naam.
Sasa ujazo ule si unakuwa ni mdogo sana.
Au kuna namna nyingine ya kufanya unaweza kuongeza ujazo, kwa maana maadamu ya kwamba unaongeza idadi ya vile vijiko viwili zaidi, unaongeza labda vijiko vitano, au maji unaongeza labda glasi mbili au tatu maziwa, yani maadamu hiyo.
Sahihi. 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 Nimekuelewa vizuri sana. Huyu bwana akauliza swali zuri mno, tena mujarrab sana ili swali. Ni kweli tunaposema vijiko viwili katika glasi moja ya maziwa na glasi na maji pamoja na kijiko kimoja cha asali, ni kwa sababu ya matumizi hayo. Mathalan, ikiwa kama itaonekana imepungua, unaongeza vipimo ili mradi uende sambamba na ile hali inayotakiwa, unaongeza kipimo.
Kwa hiyo
Mathalan, umeweka vijiko viwili na maji glasi moja na maziwa glasi moja na kijiko kimoja cha asali, lakini ukatumia ukaona mara tatu tu imekwisha, maana yake tengeneza tena au andaa kwa wingi itakayotosha katika mazingira kama hayo.
kwa maana kwamba inaweza nikazidisha si kiwango kwamba nikaweka labda.
Sahihi. Vijiko vinne mathalan, unaweka vijiko vinne kwa vikombe viwili vya maji na vikombe viwili vya maziwa na vijiko viwili vya asali, umekwenda sawa.
Sasa mimi swali langu ni kwamba ninaweza nikatengeneza unga mwingi zaidi, labda nusu unga nusu, labda nikaweka maji lita 1 au nusu lita, maziwa nusu lita, nikatengeneza kwa ujazo mkubwa mwingi zaidi.
Naam. Ambao
Maana ya kwamba nataka sio kwa matumizi yangu peke yangu, maana matumizi ya watu wengi zaidi.
sahihi.
Unaona?
Inawezekana akhui, inawezekana, lakini sasa kwa kufanya vipimo maalum. Yani mathala unataka kutengeneza ya watu 10 na hawa watu 10 wote wanatakiwa watumie kila baada ya masaa mawili. Maana yake sasa inabidi kwanza uwe na hisabu za kujua katika kila glasi moja ya maziwa na maji yale na kuna vikombe vingapi vya kahawa, ili ujue watu wako wapo wangapi. Kwa hali ya namna hiyo utakuwa umepata hesabu kamili ya unatengenezaje katika mazingira gani. Naam.
Labda tuishie hapa. Tumalizie dua au kuna mtu mwingine? Ah, basi.
Yaani nimesikia kwamba hiyo dozi nilikwambia wewe ni muda wa dakika 5.
Tayib. Sahihi.
Je, hiyo ambayo anazungumza kwa dakika ngapi?
Dakika ni zile zile, hazizidi. Dakika zile zile, lakini ala narin hadia, katika moto hafifu, usiwe moto mkali. Sahihi. Naam.